Leo wanaambiwa bandari ya Dar es Salaam. Nyie watu wa Kagera, kuna kabandari hapa kanaitwa Chankwinkwi, au nakosea? Hakuna, kanaitwa Chankwinkwi. Kuna bandari nyingine inaitwa Kemondo Bay, au nakosea? Ya Bukoba kila mtu anaifahamu. Chankwinkwi, Kemondo Bay na ya Bukoba yenyewe. Mnafikiri ni mali ya nani? Mnafikiri ni mali ya nani? Kwa mkataba huu ambao wanapita nchi nzima kusema uko sawa, bandari ya Bukoba, Kemondo Bay, Chankwinkwi, hivyo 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 zitakuwa chini ya usimamizi wa hawa Waarabu wa Dubai mpaka atakapotokea mambo mawili. Mojawapo ya mambo mawili ndio huo usimamizi wao utaisha. Jambo la kwanza, kama hiyo mikataba ya wao kusimamia Chankwinkwi na Kemondo Bay na Bukoba ikiisha. Sasa mkataba wenyewe unasema hiyo mikataba midogo midogo ni siri, kwa hatuwezi tukajua hiyo mikataba ya hizi bandari za Kagera itaisha lini, ni siri. Mnanifahamu? Hilo la kwanza. Kwa hiyo muda wa mikataba hiyo ukiisha wataondoka. La pili, wanasema shughuli zinazofanyika kwenye hizo bandari zikikoma. Sasa nyie watu niambieni, bandari ya Kagera ya Bukoba imejengwa na Wajerumani, au nakosea? Imejengwa na Wajerumani. Nyerere na Waingereza wakaendeleza. Jana wakati tunakuja Bukoba, nimepanda feri. Hili ziwa Waingereza walifanya survey. Ukienda kule kwa captain watakuonyesha hiyo ramani. 1902 mpaka 1906 walikuwa wanafanya mapping ya ziwa kuona wajenge wapi bandari na meli ziwe zinapita wapi. Toka wakati huo meli bandari zinafanya kazi mpaka leo. Mkataba unasema hivi, hizo shughuli zikiisha na wao Waarabu wa Dubai ndio wataondoka. Sasa niambieni, hili ziwa litakauka lini ili kusiwe na bandari hapa Dubai Port World waondoke? Mnacheka? Haya ni ya kucheka. Na CCM hawaugusi mkataba wenyewe. Mimi natembea nao kuliko hata navyotembea na Biblia. Huu hapa. Huu hapa. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hizi bandari sio zetu tena. Sio zetu tena. Chankwinkwi, Kemondo Bay, Bukoba, vibandari vyote vya ziwa Victoria, Mwanza North, Mwanza South, Nansio, Musoma, Kigoma, Mbamba Bay, kila kinachoitwa bandari katika nchi hii amekabidhiwa huyu Mwarabu wa Dubai kwa muda huo niliousema. Aidha mikataba ya kuendesha moja moja iishe na nyongeza zake, na hatuwezi tukajua itaisha lini kwa sababu wamesema ni siri. Na pili, shughuli za kuendesha hizo bandari ziishe, maji yakauke, kusiwe na bandari, ndio wataondoka. Mkataba huu unasema hata iwe vita kati yetu na Dubai au na Imarate, hata iwe vita Na nchi nyingine yoyote, hata iwe tumevunja mahusiano yao na wao yote, mkataba hauvunjiki kwa sababu yoyote ile.